Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza khairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka wa 1442، katika darsa ya risala al-usul al-thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na risala ya pili, masala ya tatu, alwala'u walbara. قال رحمه الله تعالى: الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. Katika i'tiqadi ya Muislamu na miongoni mwa aqida ambazo leo zapigwa vita sana, alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwala walbara. Watu wamegawanyika katika asri hii vigawanyo viwili katika suala la alwala walbara. Kuna ghulu ya khawarij, wakafikia mpaka kuwadhulumu wasiokuwa Waislamu, na upande wa pili kuna upungufu wa murji'a ambao wamefikia mpaka makafiri kukataza watu kusema kuwa hawa ni makafiri na kuwa dini zote ziko sawa na watu wako huru waweza kuabudu wanachokitaka wao, na hili wasema wazi. Ahlu sunna hawako na hawa wala na hawa, kama ilivyo katika masaili yote ya dini ni watu wakati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kati na kati. Kwa tutaeleza ule ukati na kati katika suala hili. Qala Sheikh Al-Fawzan: la yajuzu liman fa'ala dhalika muwalata man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqrab qarib. Anna man ata'a ar-rasul, mwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, wa wahada Allah, na kumpokesha Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu, haijuzu kwake yeye kuwafanya ni vipenzi vyake na kuwapenda wale wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walau kana aqrab qaribin, hata kama ni mtu wa karibu kiasi gani na yeye. Wala yajuzu liman fa'ala dhalika muwalata man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqrab qarib. Qala hadhihi mas'alatu alwala walbara.
Haya masala yajulikana kama alwala walbara, وهي تابعة للتوحيد. Na masala haya yafuatana na tauhid. Min huquq at-tauhid alwala'u li awliya'i llahi walbara'u min a'da'i llah. Katika haki za tauhid ni mtu kuwapenda vipenzi vya Allah waumini na kujitenga na kuwachukia maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala al-kuffar. Walmuwalatu walwala'u bima'nan wahid. Almuwalatu walwala'u maana yake moja. Walwala'u yuradu bihi almahabbatu bilqalbi. Na tukisema alwala, kinachokusudiwa hapa ni kupenda kwa moyo wako, jambo ambalo hakuna anayeliona isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ukiwa na aqida alwala walbara, hata ukitembea hivi mtu hajui kama una aqida alwala walbara katika moyo wako, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Bimaana jambo kama hili, anayechagua kuwapenda kufar ni kuwa yeye ni muovu, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. ويراد به المناصرة والمعاونة ويراد به الإرث والعقل في الديات. Na pia alwala yaweza kukusudiwa ikitajwa kule kunusuru na kusaidia, na pia katika urathi alaql wa huwa dia, katika diyat wale familia ya yule aliyefanya tendo la kuua pengine kwa kutokusudia, wao humsaidia katika kulipa kile anachotakikana alipe kwa kumwaga damu ya yule aliyemwaga bila ya kukusudia, waitwa al-aql. فالمسلم يوالي أولياء الله بمعنى أنه يحصر محبته على أولياء الله ويناصرهم. مسلم huwapenda vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana mahaba yake ameyaweka kwa mawalii wa Allah waumini na kuwanusuru waumini. فالمسلم يكون مع المسلمين، مسلم هو pamoja na waislamu wenzake, بعضهم أولى بعضهم ولي بعض أو أولى بعض، waislamu wao kwa wao wapendana, kama qala ta'ala wa ulul arhami ba'dhum أولى ببعض في كتاب الله. فالتعاقل في ديات الخطأ يكون بين المسلمين، kwa kule kusaidiana katika kulipa dia ya ile damu iliyomwagwa sio kukusudia, ni jambo ambalo Waislamu wasaidiana. Wa huwa ma yusamma bitakaful. Kullu hadha yadkhulu fi alwala, yote haya ingia katika alwala. Fala yakunu alwala baina muslimin wa kafir والمحبة والنصرة والميراث والعقل وولاية النكاح وولاية القضاء. Haitokei alwala baina ya muislamu na kafiri, bimaana katika mahaba haifai kwa muislamu kumpenda kafiri katika moyo wake, kadhalika kumnusuru dhidi ya muislamu, kadhalika katika urathi haifai kwa muislamu kumrithi kafiri, wala kafiri hamrithi muislamu. Wala aqlu kadhalika, kitokea kuwa kutakana kulipwe mtu ameua kwa kukosea si kwa kukusudia, kafiri hayumo pale ndani. Kadhalika wilaya nikah, ikiwa baba sio muislamu hawezi kuwa wali wa binti ambaye ni muislamu. Kadhalika wilayatul qada, kusimamia jambo la uqadhi, alqada, lazima awe muislamu. Ila ghairi dhalika fala yakunu dhalika baina muslimin wa kafir, na mengineo katika yale mambo ambayo haiwezekani kuwa baina ya muislamu na kafiri. Wa inma yakunu hadha baina almuslimin, mambo yote haya huwa baina ya waislamu. Liqaulihi ta'ala walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Na hii aya aslan Allah subhanahu wa ta'ala sema hakuwa Allah ni mwenye kujalia ushindi kwa makafiri juu ya waumini maadamu watashikamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha yajibu an yatamayyaza almu'minuna 'anil kuffar, hivi ndivyo inavyotakikana wajipambanue waumini kutokamana na makafiri. Fala yajuzu liman wahada Allah wa ata'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam muwalata man hadda Allah, haifai kwa yule aliyempokesha Allah kwa tauhid na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtii, kuwapenda wale wanaomuasi na kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo haya ukiyazungumza leo waambiwa wewe waeneza chuki baina ya watu, lakini ule ukweli, kafiri yuupenda Uislamu? Nikuulize wewe unayesema hivyo, kafiri aupenda Uislamu? Hata kama hapigi vita Uislamu, hapigi vita Uislamu, swali tu, kafiri aupenda Uislamu? Awe Myahudi awe Mnasara. Ukisema ndiyo, mbona si Muislamu? Kama yeye waupenda Uislamu, mbona si Muislamu? Kwa kuonyesha kuwa wao pia hawaupendi ule Uislamu. Sasa usijipendekeze sana wewe ukasema mimi naupenda sana Ukristo, hakuwa Mkristo basi. Au naupenda sana Uyahudi, hakuwa Myahudi basi. Si kweli. Hawa wote wanaozungumza maneno kama ni maneno ya nifaq, maneno ambayo watu wapambana tu juu, lakini ndani ya nyoyo zao ikiwa ni wa kweli, wakizungumza kilichoko ndani ya nyoyo zao, kwa sababu mnasara hakuoni wewe kama Muislamu. Kwa mnasara wewe ni kafiri. Basi na mimi pia kwangu mimi wewe ni kafiri, si Muislamu. Ama Muislamu mnasara. Kama vile Myahudi hata siku moja hakuoni wewe kuwa ni Muislamu, hata ukajiita Muislamu, kwa umesalimika mbele ya Allah, hakuoni. Bali wao waqalat alyahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu, sisi ndio watoto wa Allah, wajiita hivyo, waliyadhu billah, tena vipenzi vya Allah. Haya maneno katika Qur'an. Kwa hiyo wajiona wao wako katika usawa, bali baina yao waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat al-yahud ala shay, baina yao kila mmoja amuona mwenzake ni mpotofu baina yao. Sasa hapa tu ni kuregesha kila kitu mahala pake, kuregesha kila kitu mahala pake. Muislamu haifai kumpenda si kwa Muislamu ndani ya moyo wake kwa ajili ya dini yake, na hili halibebei wewe kumdhulumu, la, haifai kumdhulumu. Ndio maana nikasema watu kutoelewa msingi huu wakaingia katika ghuluu khawarij, na wale wengine wasioelewa msingi huu wakaingia katika jafaa mpaka kufikia hali kusema dini zote ziko sawa. Vipi ziwe sawa na Allah sema inna ad-dina 'inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Vipi itakuwa sawa dini ya yule anayesema kuwa Isa ni mtume wa Allah na mwingine asema Isa ni Allah? Allah ameshuka kwa ajili ya kufanya nini? Sio kutukomboa, sijui na dhambi, si angewasamehe tu kule kule. Allah hana haja ya kushuka kujigeuza mwanadamu asulubiwe ili akusamehe wewe, atakusamehe subhanahu wa ta'ala. Lakini watu waitakidi itikadi hii katika hii dini kuwa Mola wao ameshuka katika sura ya binadamu, tena akashindwa na Mayahudi, akasulubiwa, akauawa. Sijui zile siku tatu alivyokufa alikuwa nani apeleka ulimwengu? Manake kulikuwa hakuna Mungu siku tatu, hakuna Mungu ulimwenguni. Sijui nani alikuwa yopeleka usiku na mchana na nini, sijui nani alikuwa yopeleka. Ili jawabu hawana. Sasa vipi itikadi chafu kama hii ya kufur itakuwa sawa na itikadi ya yule anaitakidi kuwa huyu ni mtume wa Allah kama mitume yote mingine? Kuzaliwa kwake amezaliwa kwa miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kuzaliwa kwake si ajabu kama kuumbwa kwa Adam ambaye hana baba wala mama. Huyu hana baba, Adam alayhi salam hana baba wala mama. Ndio maana Allah asema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Na basi lingelikuwa la ajabu zaidi, Hawa alayhi salam ametokamana na Adam, so katika ubavu wa Adam, hana mama, ameumbwa kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, akamuumba kutokamana nani? Na Adam alayhi salam. Mbona hawa hatuwaiti ni watoto wa Mungu, ama tukasema wao ndio miungu, waliyadhu billah? Ndio ujue hii itikadi hata katika akili timamu pia haikubali. Nenda kwa Mayahudi sasa, arbabu sihr, nenda kasome Qur'ani yazungumza nini kuhusu Mayahudi, utaelewa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea aqida hii. Sababu hata mkafanya nini, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawezi kuwaridhia mpaka mtakapofuata mila yao. Tayeb, qala والمحادة معناها أن يكون الإنسان في جانب والله ورسوله والمؤمنون في جانب. Muhadda ni kwa mtu awe upande mmoja na Allah na mtume wake na waumini wako upande wa pili, awapiga vita, ni adui yao, yuenda kinyume na wao. ويكون المحاد في جانب الكفار، هذه المحادة. Kisha huwa المحاد yuko katika upande wa nini? Wa kufara. وقوله ولو كان أقرب قريب أي نسبا، فإذا كان قريبك محادا لله ورسوله فيجب عليك محادته ومقاطعته. Ikiwa jamaa yako wa karibu ampiga vita Allah na mtume wake, ni wajibu juu yako na wewe kuwa dhidi yake na kumfanyia uadui na kumkata, kama vile yeye amchukia Allah na mtume wake. Na hili tuliona wazi kwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kufar Quraish. Walikuwa ni ndugu zao, ibn ammi zao, lakini walipompiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasimama dhidi yao. Bali kuja kuona hapa sababu nuzuli ya aya ya mwisho suratul Mujadala, la tajidu qauman. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wa ardhah alimkata kichwa babake katika vita vya Badr. So babake alikuwa yomtafuta, yeye amkimbia. Babake katika safu ya ushirikina, kila anapomkimbia yuaja, yuaja, mwisho atakumua. So, kuja mwenyewe hapa, kata kichwa babake mzazi aliyemzaa katika vita vya Badr. Na hii ni katika vita ndio nasema Khawarij mambo kama haya hawayaelewi, wakayatabikisha katika hali za kawaida. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala hakumsimanga kwa kitendo chake kile, bali akateremsha aya kumuunga mkono, radhiyallahu anhu arda. Alafu leo waweza kumwona mtu asema mimi naweza kuwa kama sahaba. Wewe waweza wapi kuwa kama sahaba? Watu walisimama mpaka baba zao waliowazaa wampiga vita Mtume sallam, wakasimama dhidi yao. Nani ambaye waweza leo? Leo wewe kafiri hakuhusu, na juu yake waona uchungu ukiambiwa Myahudi ni kafiri, ukiambiwa Mnasara ni kafiri, wakasirika. Hakuhusu kichwa wala miguu. Kefu ungelikuwa umepata wakati ule ambapo wamesimama dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpiga vita, na ukiangalia hivi safu pale, baba yako, ndugu yako yule pale, ami yako yule pale, mjomba wako yule pale, wamesimama kwenye safu hivi dhidi yenu. Tasawwar ile hali ilikuwaje masahaba na imani walizokuwa nao katika alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. ومن كان وليا لله ورسوله وجب عليك أن تحبه وتواليه ولو كان بعيدا من النسب عنك. Na yule ambaye ni wali wa Allah, kipenzi cha Allah, mu'min, wali wa Allah na mtume wake, ni wajibu juu yako kumpenda na kumnusuru hata akiwa ni wambali katika nasaba yako. Walau kana a'jamiyan au aswada au abyad au ahmar yajibu alayka an tuwaliyahu. Hata akiwa wewe ni Mwarabu, yeye si Mwarabu, wewe ni mweupe, yeye ni mweusi, wewe ni mweusi, yeye ni mweupe, wewe mwekundu, haiangaliwi hiyo. Kinachoangaliwa kuwa huyu ni ndugu yako Muislamu, ni wajibu umpende hata akiwa si katika nasaba yako.
Wa an tuhibbahu, mnusuru na umpende, sawa kana min baladika au min aqsa ash-sharq au min aqsa al-gharb, iwe ni katika mtu wa nchi yako, iwe ni mtu atoka mwisho huko magharibi, mwisho wa mashariki, ni wajibu umpende maadamu ndugu yako Muislamu. Qala ta'ala walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kama vile kufaru baadhi yao wapendana, ya alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd. Wewe kama vile wao wanavyopendana, waumini watakana wapendane wao kwa wao, ay bainahumul mahabba watanasur wataawun wa bainahumul ulfa, hadha baina almu'minin. Baina waumini kuna kupendana, kunusuriana, kusaidiana, mahabba baina yao waumini. Hii ni baina ya waumini. Sasa tukija katika suala la alwala walbara, namna alivyolizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, ndio hapa kataja wadalilu qawluhu ta'ala, kisha kaitaja hii dalili katika akhir surat al-Mujadala. Ni aya insha Allah ta'ala tutakuja kuieleza. Kuna maelezo ya aya, alafu Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah wa jazahu Allah khairan, mwisho akataja kuwa haimaanishi kuwachukia makafiri kuwa tusinufaike kupitia kwao katika masalih ya kidunia. Kuna mambo ambayo yajuzu kuamiliana na kufari ya kidunia ambayo haiingii kuwa wewe wampenda yule kafiri. Kwa hapa atataja orodha ya yale mambo ambayo yameruhusiwa kisheria kuamiliana nao kufari, na haya tutakayoyataja insha Allah taala tukifikia, utakuta pia khawarij haya wayakataa, bali anayeyafanya haya khawarij wamuita kafiri. Tutakuja kuona insha Allah taala mambo tisa ametaja hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah taala, masala ya ujirani, masala ya kuwafanyia wema kwa ajili ya kuwavutia katika Uislamu, la bas. Masala ya zawadi, kupokea zawadi yao au wao wamekupa zawadi kuipokea, la bas. Hayo yote haingii katika alwala, kama utakavyokuja kuona insha Allah taala katika darasa zitakazokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.